Tunaposikitika huyu amekufa na aliyetenda tendo hili yupo, je, sisi tunajifunza nini na kesho tutafanya nini? Kama tunaona aliyefanya hivi ni mbaya, basi matukio kama haya yasitokee tena, lakini yatatokea. Sasa mjinga ni nani? Yule aliyeona, kwa sababu anasema aliyekutangulia anakuonyesha njia. Angalia watu walivyosikitika. Sasa wewe unataka watu kesho na kesho kutwa waletee masikitiko kama haya. Hautafanya hivyo kwa sababu umejifunza. Lakini inawezekana wengine tukafanya vibaya zaidi. Sasa hilo ndilo hatutaki. Na sisi tunaposema mwe waumini wema, mwe raia wema, ndio sababu unaona hata serikali iko hapa. Nadhani mwishoni watawakumbusha wajibu wenu wa watu kujali utaratibu wa sheria na wakati mwingine kumezea mambo, kwa sababu bayeta ya mgenyi kirawa kitakutira na nani wawe, kesho ni tofauti na leo, tunazidi kusonga mbele. Mungu atusaidie tutoke huku tupige hatua kwenda mbele. Na inawezekana pengine haya matatizo yanatokea kwa sababu tumezembea katika utendaji wetu kufanya mambo ambayo ni ya msingi. Mimi nilikuwa nawauliza watu nikasema, hivi mganga wa kienyeji ambapo watu wanaenda kupiga ramli, kati yake na yule anayekwenda kwake ambaye anasema na ugonjwa anaenda kwa yule anayepiga ramli, kati yao wawili, na nyinyi mpe jibu, nani anaabudu miungu? Anayeenda na huyu ambaye ni mpiga ramli, yule mganga. Ile mizizi ya dhambi, mizizi ya dhambi, usipoondoa mzizi wa dhambi, dhambi itakuja. Kati ya mizizi ya dhambi ni uvivu. Usipofanya kazi utapiga bao. Sasa utakula nini? Na dhambi kubwa ya maraya ni uvivu. Anapokuwa mvivu akikosa chakula anauza mwili. Ana mzani wake anatembea nao, huyu anampigia moja na 500, huyu 10,000. Ambiwa. Wakati wa shida na matatizo ndio wakati wa kutulia. Sio, mnanielewa? Wakati wa shida na matatizo ndio wakati tunapopaswa kutulia. Utakapokuwa una matatizo, endelea na maisha yako. Ukipatwa na shida iwe kubwa namna gani, ndio wakati wa kutulia. Mwanafunzi wakati wa mtihani ndio wakati wa kutulia, sio wakati wa kuhangaika. Sisi walituambia kama kuna mtihani, siku mbili kabla ya mtihani uache kusoma kabisa. Unywe soda, utembee, urukaruke, ucheze. Lakini ukitaka kusoma mpaka wanakuambia umechelewa kwenye chumba cha mtihani, hata vile ulivyovisoma unaweza ukavichanganya. Unaweza ukachukua jibu unalo nzuri, lakini baada ya kuliweka swali la tatu ambapo linapaswa kukaa, ukaliweka swali la nne, ukapata sufuri. Majibu ulikuwa nayo, lakini sababu ya taharuki ni la muhimu sana hilo kulishika. Wanaonyamaza wamebeba mambo makubwa. Kwa sababu mshaija aino mukazi namugambisa ukabona Yesu za gafura utagira uyu mukazi amwinikire yaramura kwesiza yeye mbwetambirwa kwesize kirawa kitakutira nali wawe. Wanamwambia mara nyingi kama mke wako anakutukana kwa sababu amelewa, siku hizi kuna neno zuri wanasema ametoka kwenye chaji. Si chaji itaisha, subiri chaji iishe, atatulia, mtapika, mtakula. Lakini ukitaka kumchukulia hatua wakati yuko kwenye chaji, ndio ametoka kwenye socket, hamtajenga, hamtajenga. Hilo la pili. La tatu ni ajabu. Wanasema God can write straight in crooked lines. God can write straight in crooked lines. Mungu ya kuandika ebigorokokire omunjuru ziremaire.
Mswahili amejitahidi akasema, teke la adui ukusogeza hatua moja